Yaani ninachoshukuru kwanza tunapata bima. Kwa hivyo hata kama nakuja pale hospitalini, hata kama sina nia ya kununua kwanza chai, lakini matibabu kwanza napata. Mimi kama mkulima nilikuwa napambana na changamoto nyingi. Unafika msimu wa kulima, mbolea ndani sina. Utakuja mashamba yenyewe ya kahawa vinaingia vidung'ata. Sehemu ya kupata dawa haipo. Lakini saa hizi najivuna nikifika ushirika, jamani mimi shamba pale kidogo hali sio nzuri, napewa dawa. Yaani hapa nipo imara.
Stakabadhi ghalani, tunapoweka ghalani kwanza tunapata hela na kuweza kufanya matumizi mazuri. Mfano kama nikichukulia mwaka huu stakabadhi ghalani tulivyoweka, nimeweza kupata hela na kuweza kuongeza shamba la kuongeza sasa kahawa ili niwe na kipato sasa cha hali ya juu kutoka kwenye kahawa. Bodi yangu hapa ya ushirika imeweza kusimamia vizuri na kutoa pembejeo za madawa kwa wakati.
Aidha, katika mpango wa stakabadhi ghalani, chama kimefanikiwa kuanzisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Mahenge AMCOS, kutoa huduma za bima ya afya, kuboresha miundombinu ya kijamii kama maji, afya na elimu. Maisha ya wakulima yameboreshwa kwa ujenzi wa nyumba bora, kusomesha watoto elimu ya msingi na vyuo, kupanua wigo wa ajira kwa wanachama wake hasa wakati wa msimu wa kahawa, kutoa elimu mbalimbali kwa wakulima wake ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea, viuatilifu, afya na mazingira.
Mazao yako uliyoyalima unakuwa na uhakika na maisha, si ndio jamani? Yaani kwamba sio tu unasema nimelima, kaja huyu kanipa hela nimekula, kaja huyu kanigawia sijui nini. Yaani unapeleka mazao mahali unakuwa na uhakika nayo, unapewa stakabadhi yako, mnada unafanyika, unalipa, una kipato chako unaweza kukipangia kitu cha kufanya. Nadhani hiyo ni elimu nzuri ambayo tunaipata kutoka kwa wadau wenyewe.
Sahihi.
Msije mkajiona kama mnafanya kitu kidogo. Mimi ndio maana nimesema tumekuja tuwathibitishie hilo kwamba kazi mnayoifanya inatambulika. Nilikuwa namwambia mwenyekiti hapo, tukiwa Karagwe kwenye mkutano mkubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wadau wa kahawa akawaambia, ule wenzenu Mbinga wanafanya, kwa nini nyinyi mnataka kushindwa? Huyo ni waziri mkuu. Kwa hiyo kwenye kichwa cha waziri mkuu ndani anajua kuna Mbinga. MBIFACU mpo, lakini MBIFACU inajengwa na nani? Na Mahenge AMCOS. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu kwamba mfumo huu upo kwa ajili ya kuboresha maisha yenu, kwa ajili ya kufanya shughuli zenu za kilimo ziwe zina tija.
Kwa nafasi yake, kila kiongozi aweze kuzingatia na kusimamia matumizi sahihi ya vipimo. Wewe ni kiongozi wa aina gani? Unashirikiana na karani kumpunja mwanachama wako ambaye anafanya chama kinakuwa na uhai. Kwa hiyo afisa mtendaji mkuu ameona huu ni ujumbe mzuri wa kufikisha hapa kwenu. Viongozi pamoja na wanachama, hakikisheni kwamba mzani unaotumika ni ule tu uliokaguliwa na wakala wa vipimo, ukagongwa muhuri, ukabandikwa stika kwamba uko tayari kwa matumizi.
Meneja, hongera bwana.
Naam.